Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa majina naitwa Andonchius Jeremia Mlokozi.
Una shuhuda ngapi?
Nina shuhuda tatu.
Wa kwanza,
Shuhuda ya kwanza, nimekuwa nikifuatilia kiwanja changu tangu mwaka 2008. Lakini baada ya kukuta
Kiwanja chako kilikuwaje?
kiwanja changu kilikuwa kimevamiwa na watu, nikiingia mahakamani mara najitokeza huyu, mara najitokeza mtu mwingine.
Na nane.
2008.
Uko umedhulumiwa.
Nilipokuja hapa nilikutana na kuhani Musa kule Mwenge, akaniambia nyota zako zote zimechukuliwa, huwezi kupata chochote, kwa hiyo uingie sana kwenye maombi, na akanielekeza namna ya kuomba na vifaa vya kiroho, na akasema usikate tamaa.
Ndio. Sawa. Ndio. Baada sasa ya kuendelea na maombi,
Baada ya kuendelea maombi, ni kesi ya kwanza nikaishinda mahakama kuu na ikawa imefutwa, lakini faili likapelekwa tena TAKUKURU kwa ajili ya uchunguzi, na TAKUKURU sasa wakatoa ripoti mwaka jana kwamba mimi ndiye mwenye haki, na tarehe 2 juzi nimekabidhiwa hati ya
Ndio.
Wewe nyanyuka kwenye kiti chako, nyanyuka, chapa chapa chapa, hapana, ongeza ongeza ongeza, ongeza vigelegele na makofi makubwa, sema tena amina zipo.
Inawezekana, haitawezekana
Inawezekana.
kutoka kumiliki mabilioni ya fedha na kuwa sifuri.
Yes. Amen.
Alikuja kwangu ameshakuwa sifuri, lakini leo Yesu kamrudisha kwenye chati.
Amina.
Amen.
Kwa hiyo sasa hivi ni bilionea, amerudi kwenye anga la umiliki wa fedha.
Amina.
Na wewe Yesu akurudishe kwenye umiliki wa fedha. Napokea.
Kwa hiyo pamoja na kupita kote kule umerudishiwa.
nimerudishiwa.
Sasa hivi wewe ni bilionea sasa.
Mimi ni bilionea na ninashukuru Mungu kwa sababu nimepoteza gorofa tatu kabla sijakuona. Gorofa moja imepotea Bahari Beach huko huko, na nyingine imepotea Mbezi Beach. Nimekuwa nikiziweka bondi kuhangaika na maisha baada ya kukwama.
Zikawa sasa zimechukuliwa kwa madeni.
Zimechukuliwa milioni 20, milioni 30 zimeondoka hizo.
Nyumba za gharama, lakini zinaondoka kwa bei ya pesa ndogo.
Kwa hiyo bei ya chini.
Lakini adui yako si alikuwa ndani ya nyumba?
Ndio.
Baada ya kufichua adui ndani ya nyumba, basi mambo sasa yameanza kwenda vizuri kabisa.
Ndio alikuwa mke wangu.
Yes.
Mbona wamama mmeangalia kwa macho makali?
Hapo sasa.
Sio ninyi, ni wake amemsema.
Amen.
Hebu sema amina ya radi.
Amina.
Unajua adui hachagui jinsia.
Amen.
Unaweza ukawa wa kike akatumia wa kiume, anaweza ukawa wa kiume akatumia wa kike.
Ndio. Amen.
Lakini ukishakanyaga ngomeni ndo kiboko ya mambo yote.
Amen.
Uko tayari Yesu akurudishie kila ulichokipoteza?
Niko tayari.
Basi mpe makofi makubwa sana. Tuendelee.
Ushuhuda wa pili. Mtoto wangu kipindi kama hiki, tarehe kama hizi mwaka jana, ulinisaidia kumtoa kwenye chama cha kichawi, na sasa hivi amemaliza form 4. Alipofanya mtihani wa kumaliza huu wa moko, ameweza kupata division 1.
Diwani aliyekuwa mchawi sasa hivi kashika division 1.
1. Ndio, ndio.
Hey, unangoja nini wewe? Nyanyuka popote pale ulipo. Aliyekuwa mkia sasa amekuwa kichwa. Wewe ruka tena juu zaidi. Amen. Sindikiza na makofi makubwa, ongeza na vigelegele vya kutosha, sema amina zipo.
Watesi wangu msikie,
Yes.
oh, nataka mjue.
Hiyo ndio kazi Yesu aliyotutuma.
Amen.
Tunakutoa kwenye mkia, tunakuweka kuwa kichwa.
Amina.
Na wewe Mungu atakufanyia hivyo na uzao wako.
Amen.
Na sasa baada ya kuwa nimebatizwa na wewe Kuhani Musa, Sasa hivi niko vizuri na nawasiliana na watu wa Marekani na waombea na waelekeza kwako na wanachangia sadaka.
Hey!
Nina watu wengi sana ambao nawaombea na nawaelekeza wanakuja hapa.
Kwa hiyo Yesu ameshafumua kipaji ndani yako tayari.
Yesu ameshafungua kipaji tayari.
Basi mpeni joo.
Hey! Nani anapinga sasa?
Nangoja nini?
Hey! Wewe kigelegele chako na makofi yako wapi? Hebu ongeza tena amina kubwa. Chapa, ongea checho kitu kwa studio. Hebu achia hicho kitu, achia hicho kitu.
Mwenyekiti, watu wanajua haraka haraka. Watu saizi ni makuhani, wana kanisa Ulaya.
Eh.
Nyie mko hapa Bongo hamna hata kilinge cha maombi.
Hapo sasa.
Wenzako sasa hivi wana kanisa Ulaya.
Pia.
Sema amina.
Amina.
Apewe joo.
Yes.
Basi
Yes.
aliyegandamizwa na wachawi na watoto wake kuingizwa kwenye uchawi, leo amegeuka kuwa muombeaji wa watu na wanapokea miujiza.
Amen.
Amen.
Sasa bwana, uvae joo uanze kuombea na hapa hapa na sio Ulaya tu.
Asante. Na hapa wapo wengi nimeshawaombea, nimewaleta hapa.
Umewaleta hapa.
Nina zaidi ya watu karibu 100 wako hapa ambao nimewaleta mimi mwenyewe.
Hey! Ongeza tena makofi na vigelegele vikubwa.
Hiyo ni sawa kabisa.
Yes.
Lakini wakikupa sadaka uje uniletee.
Hapo.
Sipokei sadaka, wanaleta wenyewe moja kwa moja huko.
Jamani, mimi si ndio kiongozi?
Amina.
Mimi ndo na maelekezo jamani ya kujenga kanisa na mambo mengineyo.
Amen.
Sasa usianze kujifunza unaombea watu wana vilema wanatembea nini, alafu unakata ile pale, inakuwa sio sawa.
Amen.
Unaleta huko haikanushiki kwamba mdogo atabarikiwa.
Na mkubwa.
Hiyo tuendelee.
Ya mwisho ni kuna watu nilikuwa na wadai pesa zangu, sasa wamenilipa.
Wameleta hela.
Wamenilipa na nimebadilisha sana, mimi nimepata gari ambayo ni nzuri kidogo.
Una gari? Hey!
Ndio.
Wewe
Ngoja hawajakusikia vizuri, wanasema kama baada ya umepata ambayo
Nimepata gari ambayo ni nzuri kuliko niliyokuwa nayo.
kutoka chini mpaka kupandishwa juu. Hiyo ni kwa upako wa Yesu Kristo. Kimara Temboni, wewe nyanyuka tena kwenye kiti, chapa tena makofi, ongeza tena vigelegele, sema amina kubwa.
Jamani, Yesu wa Ngomeni anatisha.
Amen.
Huyu alikuja akiwa sifuri. Unajua sifuri?
Yes.
Unalogwa mpaka unabaki hauna kitu, unaishi kwa madeni, nyumba zinachukuliwa na benki, zinachukuliwa kwenye madeni, hana kitu.
Amen. Yes. Amen.
Lakini kusimama tu na Yesu hapa, Yesu kafanya makubwa.
Ndio.
Nasikia sasa na gari analo. Jamani, kwa nini unakunja Yesu makofi?
Amen.
Umelogwa au ni kitu gani?
Yes.
Na mimi nataka nikutangazie mwakani mwezi kama huu hautakuwa tena unapanda daladala wala bodaboda,
Ndio. Amen.
utakuwa na gari yako, sio moja, magari.
Amen.
Amina.
Mwakani mwezi kama huu hautakuwa tena kwenye nyumba ya kupanga, utakuwa kwenye nyumba yako.
Ndio. Amen.
Na nilisema nataka watu wajenge ghorofa.
Amen. Amina.
Kwa hiyo ramani utakayoichora sasa hivi ni ya ghorofa.
Amen.
Umenikuta na ghorofa moja, nataka ujenge ghorofa 3 mpaka 6.
Amen.
Alafu we unaenda kulala ile ya juu kabisa pale juu.
Amen.
Unawacheka wachai. Wachai unajua hawezi kukaa kupanda ghorofani, eh?
Amen.
Hiyo ndo shida yao. Hebu mwangalie jirani, muulize vipi. Mwangalie, mkazie macho, muulize vipi. Gorofani unaingia? Anasemaje? Mchawi hapa haingii gorofani, sema amina.
Amina.
Sio gorofa, ni gorofa ile iliyojengwa kwa mafuta ya ngome ya Yesu Kristo aingie
Amen.